Yesu. Haleluya.
Pigia Bwana Yesu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sana ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa kuingia katika mafunzo haya, katika maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazidi kutupenda na kutujali. Nashukuru sana kuona Mungu ameniwezesha kufika siku ya leo. Mbarikiwe sana. Amen. Nashukuru tena kwa sababu Mungu amenipatanisha na nyinyi, amenipatanisha na watumishi wa Mungu. Hapa hata tunaondoka tunarudi, tuko tunaondoka tuje tufanye mkutano na mtumishi wa Mungu ndio hapa, tutaenda huko vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Kienda ongeza kitambulisho huko, nikirudi tunapambana tunaenda huko. Hata mimi msingechanga, mimi sijali, nilikuwa napenda tu mimi ni wa hapa. Ndio mnapokuja kila siku mtanipa saluni, hapana. Ninalo ombi moja tu, ukifika mwezi wa 5, ukipata shuka, ukipata chochote, nataka na mimi nioweshe. Kwa sababu wa ndugu zangu ni nyinyi. Mimi sina vikao, mimi sina vikundi, vikundi vyangu ni kanisa. Ninajua hiyo mwezi wa 5 jitahidi ukipata shuka tu nisaidie na mimi niende nikafungie mtoto. Hivi mnanielewa? Mtasahau mwezi wa 5? Hamtasahau, mkanifungie kidogo kidogo kenye mtaona na mimi niende nionyeshe mtoto kama nilikuwa na wandugu. Tunaona mimi ni mpasha habari, natembea tembea tu. Sina muda wa kukaa na wanawake wenzangu, sina muda wa kuingia kwenye vikundi, sina muda. Mnanielewa? Hilo ndio ni ombi na kuomba chochote utakapojisikia kubariki, ukanibariki mwezi wa 5, niende nimfungie binti wangu, amepata mchumba mwezi wa 5, anaandaa harusi. Pigia Yesu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno la Mungu la kutupeleka katika maombi, lakini mimi nasikia Mungu ananiambia niguse maneno matatu, vitabu vitatu vyenyewe viko tofauti na vitabu vya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuhimizane katika neno la Mungu. Sasa katika maneno haya tutahimizana sisi sote namna ya kutumika na namna tutafika mbinguni tukishamaliza kazi. Namna ya kutumika na namna tutafika mbinguni tukishamaliza nini? Kazi. Tutatumika, tutasoma kitabu cha Wakolosai 3. Wakolosai 3 mstari wake wa 23. 3:23.
Wakolosai 3 mstari wa 23.
Biblia inasema nini?
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Lolote tunalolifanya tulifanye kwa moyo, si kwa wanadamu bali kwa Bwana. Lolote unalolifanya, unapoimba, unapohubiri, unafanya kwa nani? Kwa Bwana, haufanyi kwa mtu. Na tunavyovibeba vina ugumu, lakini kwa sababu tuliitwa na Mungu, ndio aliyetuita tufanye, hatukuitwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Michango tunachanga juu ya kanisa ya Bwana, tunachanga si kwa mchungaji. Na kanisa hili tunalochangia si kusema kama tunachanga ama tumeisha ama tumekomea hapo, tunaendelea mpaka kuchanga. Sawa? Hatuchangi, tumechanga leo tutachanga tena. Kanisa la kisasa. Fungua masikio. Tunachanga, tunaendelea kuchanga mpaka kanisa lifanyeje?
Washangaa. Majengo tunachanga ni moja tu, kanisa tutachanga ni moja tu. Hii kanisa tunalijenga mpaka hivi tumejenga, tutachanga tena. Mbona tunaona kama hamsomi Biblia? Sadaka ya hiari ni sadaka mtu anasema live. Inaandikwa kwenye Biblia, tunafanya sadaka ya hiari. Unaisema wanaiandika. Ikiisha tunamaliza, tunachanga tena. Ikiisha tunamaliza, tunachanga tena. Ikiisha tunamaliza, tunachanga mpaka kanisa liishe. Mtoke kwenye utoto. Mnisamee kwa kusema hili. Naonya wale wanaosema mimi naenda jiulize. Utajiuliza tutachanga limoja. Aliyechanga mara moja akachanga milioni, angalau atachanga milioni 5. Hilo ni kanisa. Kuanzisha kanisa haliko mchezo. Mnanielewa ninachokiongea? Mlipoongea nikasikia moyo unaniambia, Mungu akaniambia, mbona watu hawaeleweki? Mkianzisha ujenzi, mkianzisha nyumba inafika katikati, watu wanasema inaishia hapo, tunahitaji pesa. Wanafikisha hapo, pesa zinahitajika. Kumwanga juu ili waweke dari, pesa zinahitajika. Wanachanga tena. Kanisa mnaenda lianzisha, muache uzembe. Muache tabia za kizamani. Mtembee vizuri. Sasa hapa tunaanzisha kitu kigumu kinyewe wazungu hawatatushinda. Iweke kichwani, hawa wazee wote na wenye hela wangali watauza majumba zao watoe. Ili kanisa litajaa bila mtu kuuza kiwanja chake milioni 20, milioni 30. Hiyo ndio mweke kichwani. Wewe ungali unasema 20,000, ungali utaenda kwa mpaka laki. Utakuja kumaliza kanisa umeeneza 100,000 wewe masikini. Umeeneza milioni 1 wewe masikini. Ili kanisa kuja uliisha hapo. Kanisa lina mambo magumu. Kanisa la kisasa mnalichezea. Lolote tufanyalo tunalifanya kwa Bwana, si kwa mwanadamu, ni kwa Mungu. Na siku moja tutalipwa kwa sababu tulifanya kwa Mungu. Mimi ninajua utoaji namna ulivyo. Mimi najua mangapi Mungu ashakanitendea. Mimi najua nachanga wapi na wapi, nishakachanga na kuchanga. Si kanisa tu. Ikuta wanafanya nafanya, nishajengesha najenga. Na nikijenga nakumbusha Mungu mambo yangu. Siwezi nikajiroga masikini na kushinda niko natoa hela za kulialia macho. Changa pesa mpaka Mungu ananiambia, mwanangu, mpaka na yeye ananiambia utatoa wapi? Nikamwambia mawe shughulika. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokifanya tutakivuna. Kitabu cha Ufunuo kinasema nini? 7 mstari wa 9. Uendelee kusoma mpaka chini. Hiki tunachokifanya tutakivuna.
Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 9 na kuendelea.
Inasema nini?
Baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wakasimama.
Baada ya hayo mimi Yohana nikaona mkutano mkubwa. Huo mkutano unakusanyika malugha na mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende baba, soma.
Wakasimama mbele ya kile kiti cha enzi
Huo mkutano unasimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana.
na mbele za
Tutakapomaliza dunia tutakuwa na mkutano mkubwa, utakusanyisha dunia. Hakutakuwa Mkenya, hakutakuwa Mkongo, hakutakuwa Mtanzania, hakutakuwa Mwamerika, wala hakutakuwa Mkanada, wala mweupe wala mweusi. Tutasimama sisi sote. Hii mkutano, uliza mwenzako, utakuwa na wewe ndani? Muulize. Huyo mkono, muulize.
na mbele za mwana kondoo.
Uliza mwenzako, mwambie katika mkutano huu utakuwa na wewe ndani. Mkutano mkubwa. Mkutano tutacheka, tutapanguzwa machozi kwa mkutano. Twende baba.
Na mbele za mwana kondoo.
Na mbele za mwana kondoo
Wamevikwa mavazi meupe,
wamevikwa mavazi meupe,
wana matawi ya mitende mikononi mwao,
wako na matawi ya mitende mikononi mwao,
wakilia kwa sauti kuu wakisema,
wakilia kwa sauti kuu wakisema,
wokovu na Mungu wetu
wokovu na Mungu wetu. Wanamshukuru Mungu, wameshinda dunia.
aketie katika kiti cha enzi
Aketie katika kiti chake cha enzi cha mwana kondoo.
na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka
Ndio. Ndio.
Mbele ya kile kiti cha enzi,
Wakisema mheshimiwa, mheshimiwa, ushukuriwe, ushukuriwe.
wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Zina wewe hata milele na milele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema ushukuriwe Mungu, uweza na heshima zina wewe Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kazi yetu ni kumwabudu kwa moyo na kweli, kama vile malaika wako wanaabudu, wanashushudu, wanamwabudu Mungu. Hivyo ndivyo tutakuwa tukishafika mbinguni. Tutavua mwili huu, tutavaa mwili mpya, mwili hauna machungu, mwili hauna mateso, tutakusanyika. Biblia inasema nini?
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia,
Mmoja wale wazee akajibu akauliza,
Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wanatoka wapi?
watu waliovikwa mavazi meupe hawa ni wakina nani na hawa wametoka wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Akasema, Bwana wajua, Bwana wajua wewe kwenye hao watu wametoka.
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu.
Akasema hao wametoka katika ziki iliyo kubwa. Unalia, una matatizo, unalia matatizo yako yataisha lini? Haya matatizo yanajulikana mbinguni. Biblia inasema walitoka katika ziki iliyo, si ziki ndogo.
Kuu.
Haya majaribu nayo, hii ziki unayo, Mungu anaiona na bado hatujaiona. Tungali na ziki za waume zetu, wake zetu, tungali na ziki ya majirani, tungali na ziki za umasikini, tungali na ziki za kukosa biashara, tungali na ziki za magonjwa. Mnanielewa? Bado ziki ya kukatwa kichwa, bado ziki ya kupigwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo, bado ziki ya kunyang'anywa kwa sababu umesema jina la Yesu Kristo, bado ziki kwa sababu umekataa kuchukua zile namba 66 za mnyama. Hiyo ziki ipo mbele yetu. Nyumba zitanyang'anywa, shamba zitanyang'anywa. Ndio maana nakwambia tuhamishe vitu kabla havijakuja. Hizo namba 66 hauna nazo, hautatengeneza gari, hautamiliki jumba kama hauna hizo namba.
Nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Wamefua mavazi. Hao washindaji wataambiwa kama wameshinda ziki na wakafua mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Walipambana wakiwa duniani. Twende baba, soma.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Ndio. Ndio.
Na yeye aketie,
Wako mbele ya kiti cha Mungu, wanamtumikia mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Ndio.
Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga,
Hatutaona tena njaa. Kiu hakuna tena. Jua majaribu haitakupiga tena.
wala hari iliyo yoyote.
Umeshinda. Wala hali yoyote haitakusumbua tena.
Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai.
Ndio. Huyo mwana-kondoo atatuchunga. Muulize mwana wewe mwenzako kama wewe utachungwa na mwana-kondoo, muulize. Mungu atusaidie. Atatuongoza katika maji, chemichemi ya maji ya uzima. Tutakuwa na raha. Wengine watakuwa wakilia kwenye moto wa jehanamu, sisi tutakuwa tukifurahia katika uzima wa milele, tukichungwa na mwana-kondoo. Haya mateso tunayoyateseka leo, hivi vidonda vinatusumbua leo, kuna mwisho wa vidonda, vitaisha. Tutavaa mwili mpya, mavazi meupe, tutamuona Mungu. Hivi vyote tunavyovitoa, tunahamisha mali zetu kwenda kwa Mungu. Hivi vyote tunapotubu na kuacha dhambi, unajikuta ungali mbichi mbichi, unaweza ukavaa nguo mfupi kakukubali, lakini unajifanya kuwa mzee ili upate uzima wa milele. Unavaa mavazi marefu ili upate uzima wa milele. Wanakuambia mbona umeshakaa? Umeshakaa kwa sababu upate uzima wa milele, usiende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tuko tunaonya waimbaji, mubadilike, mwache kuimba na mapambo. Ninyi ni wahubiri, badilikieni, Wewe badilika. Badilika, usisumbue mchungaji. Kuna mchungaji mmoja walipeleka mbinguni, wakakuta iko jehanamu. Wakamuuliza kwa nini alienda jehanamu? Hakulionya kanisa kuhusu mapambo. Alijipamba na kanisa. Hamjui siri za rohoni. Hamjui siri za mbinguni. Wachungaji, oneni kanisa. Lakini likikataa kuonyeka, ninyi mnanawa mikono. Hamna shida na nyinyi. Waimbaji ni watu wenye kuangaliliwa. Mimi hautakuja kunihubiria na tabia zako naziona. Hautakuja kunifundisha na naona namna ulivyo. Na Mungu hatakubariki na hivyo vimambo vyako vyenyewe unajiweka weka kama jini ya kutoka kuzimu leo. Mungu hatakubariki. Kesho hapa tuko kusiku siku 40 tunaomba. Utakuja kutoka unasema kwa nini Mungu alijue mapambo yako. Mapambo yako nikuibie siri. Nilimwombea mtu apate mtoto. Hiyo nikwambie siri. Nikaomba Mungu akaniambia na hiyo mahereni, na hii masheni, na hii vyote aenda atoe. Sitaki nisikie maombi yako. Alikuwa miaka 4 anatafuta mtoto. Sitaki kusikia maombi yako. Nikamwambia mama, unataka mtoto, nataka mapambo, nataka mtoto. Rudi nyumbani. Hapo alilipa nauli, tembea siku, alitembea masaa 6 kuja kunitafuta. Nikamwambia unataka mtoto, nataka mtoto, nataka. Nenda utoe hivi vyote, toa hivi kwenye makucha yako, parura hivyo vyote hivyo kwenye makucha yako. Akaenda kule, akatoa kila kitu, akatoa kila kitu. Alikuwa na nywele za bandia. Akaenda akazifunua, akaweka kwake. Akarudi, nikamwambia njoo urudi jinsi ulivyo. Vaa mavazi zako tu na jinsi ulivyo, chanua nywele zako. Akaja nikamwambia Mungu. Mungu akaniambia mpe mchungaji amtuishe, akamtuisha. Nimpe kijana mwinjilisti, kwa leo ni askofu, ni mzee wa kanisa, akamtuisha. Alipomaliza kumtuisha tukafunga macho. Leta mtoto Mungu, leta mtoto Mungu. Akatuambia aliye na shida ni mume wake. Mshipa wa wanaume umefurugwa na mapepo na mchawi. Akachokonoa. Tukamuuliza kuna nini mshipa wa mume wako? Akasema nilipelekwa tukaenda kutunziwa mimi na mume wangu kwa dokta. Dokta akasema mume wangu hatazaaga, mshipa wake haiko wa uzazi. Tukamwambia Mungu, kwa sababu huyu dada ametoa hivi, anatoa hivi, anatoa hivi, leta mtoto. Umba mshipa mpya. Mungu akaumba, leo ana watoto watatu. Sasa unasumbua watu na mapambo yako, wewe haujafanikiwa. Badilika. Badilika. Kisha utaniuliza, mbona hao masikini wako hawana mapambo lakini wako, mbona hawako matajiri? Wako matajiri ndani ya Yesu Kristo. Wewe unakosa utajiri ndani ya Yesu Kristo, unakosa na utajiri wa dunia. Kama litakuingia utalikumbukaka siku moja. Siku utakuwa mbele ya kiti cha enzi wanakuambia nenda jehanamu. Niliimba, uliimba? Wanakuuliza Yesu hakusemaka? Alisema, aha. Nenda ufanye uzinzi lakini mapambo yako. Hivi mnanielewa? Tuko pamoja? Wewe uvimbe, upasuke, tukuzike, tukufufue, umesikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la rohoni litakuwa tofauti. Msiige mitandaoni juu wanaimba na mapambo yao. Msiige mitandaoni. Msiige na msiige makanisa mengine. Hili ni kanisa la roho. Tunalitembeza, tukikanya uzinzi tunakanya, tukikanyaga mapambo tunakanyaga, tukikanyaga uchawi tunakanyaga, hatupendelei. Juzi tulikanyaga kwa mwanamke wa pili. Ukitaka ulifukuza mwanamke, unakuja tena madhabahu bakuombee, tukakanya. Wewe kama unataka kuoa, ulifukuza mwanamke wala mkashindana, ukashindwa na akashindwa, kaa uolewe, kaa usioe. Ukioa usije madhabahuni sema kama mnaniruhusu, jiruhusu mwenyewe na mapepo yako. Acha kupaka watumishi wa Mungu mkoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiseme amen, mimi niko na mbingu ziko wazi na nini. Wewe ukae unune, mimi niko vizuri na Mungu. Kwa sababu hapa ananiambia mwanangu, onya kanisa. Hivi mbingu zinashangilia, niko naonya kanisa la Bwana.
Ngano. Akasema twende tutoe zile magugu tuache ngano.
Magugu.
Yesu akatoa mfano, muache ngano na magugu vyote pamoja, vikishakuwa ndio tutajua magugu ni ya nini na ngano ni nini. Na wewe wanakuachia kanisani, wanakuachia kanisani na uzinzi wako na mapambo yako na vitu vyako, unaimba unafanya vyovyote. Tunakuacha siku ya mavuno ya Yesu Kristo, utajuta, utalia, utajua kama tuliongea. Subiri tukwambie vyenyewe sisi tutapitia, kenye tutapata. Soma baba yangu.
Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Ndiyo, Mungu atafuta machozi yote tuliolia katika macho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza ukasoma 10 hicho kitabu cha Ufunuo mstari wake wa 18, mstari wa mwisho wa mwisho wa mwisho wa kamwisho na kampili kamwishoni.
Ufunuo 10 kuanzia mstari wa 10,
Mstari wa 10 ndio mwisho.
11.
10 na mwisho ndio mwisho. 10 ndio unaanzia. Sawa, soma tusikie.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo. Soma tena baba yangu.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo
Ungenisogelea hapo katikati nikusikilize vizuri. Sogea hapa katikati. Akakitwaa kitabu kidogo
katika mkono wa malaika yule, nikakila,
katika mkono wa malaika, akakila. Yohana kala kitabu kile kidogo,
nacho kikawa kitamu
kikawa kitamu, kilipofika kinywani kikawa kizuri kama asali, kikawa kitamu kama asali.
kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila,
Nilipokisha kukila,
tumbo langu likatiwa uchungu.
tumbo langu likawa chungu.
Uchungu.
Tunapoongea maneno ya Mungu yanakuwa machungu mbele ya watu, mpaka watu wanatoka wanavunjika moyo. Twende.
Wakaniambia, imekupasa kutoa
Wakaniambia imekupasa kutoa unabii.
unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Imetupasa kutoa unabii katika lugha, katika falme, katika dunia. Unabii tunautoa tukionya kanisa. Sisi tumekula vichungu, tukala neno chungu. Tulipolila ikatutia uchungu. Anatuambia nende mkatoa unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tunaelewana? Nabakiana na dakika ngapi mtumishi? Niambie hapo. Nabaki na dakika ngapi? 5. Bwana Yesu asifiwe. Hizo dakika zangu 5 nitazitumia vizuri.
Amen.
Baba yangu njoo hapa tusome kitabu cha Mwanzo. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Tusome 7:9.
Mwanzo 7 mstari wake wa 9.
Nasema
Wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu.
ndiyo. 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 Ndiyo.
Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Mungu atusamehe.
Amen.
Soma 9 mstari wake wa soma 9 mstari wake wa 7.
9 mstari wake wa 7. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi.
Nanyi zaeni mka. Mungu aliniambia hivi, natangaza leo, wewe ndio waambie makanisani wanaotumia majira, wanaoweka vile vidudu kwenye mwili, wanafunga watoto wasizaliwe, waambie hawana mbingu. Wakina mama wenyewe mna wanaume, mna waume zenu. Mungu akasema hivi, wewe utangazie kanisa, mchawi, muuaji, na huyo anayeweka kijiti kwenye mwili afunge mtoto mwenyewe angezaliwa duniani, na yeye ni muuaji. Unanielewa? Hivi naeleweka? Nakwambia hivi, Mungu akionya anaonya kweli kweli. Tangazia kanisa popote utafika Recho, wewe ndio waambie watu wazae. Biblia inasema tufungie uzazi. Inasema nini? Zae. Zaeni mkafanye nini? Shetani wenu na mapepo zenu zimewaambia Hii mbegu imeivya. Unanielewa? Mnisikie ninachokiongea. Hii mbegu imeivya, inataka izaliwe. Ukifunga ule uzazi, ile mbegu inafifia, inaozea pale. Ikiozea pale inatokea uvimbe. Leo waliniambia hivi, kuna dada mmoja na uvimbe humu. Wananiambia hajausikia upo na nilikuona uso. Kaniambia ana uvimbe kwa sababu anasimamisha uzazi. Kwa sababu ile mbegu ikitaka kuzaliwa wao wakaifunga. Si ndio? Sinakuwa na siku inaisha hivyo itoke. Wao unapoweka kile kidudu wanaifinya, inaoza. Ikiozea pale kwenye uzazi ndio uvimbe inatoka, kansa inatoka. Utakoma. Ata utafariki, huyo mwanaume anaoa mwingine. Utakoma kama utabadilika. Mwanaume akisema sitaki mtoto, naambia hutaki mtoto, tunagawa vitanda. Wenda huko kichumba kingine, mimi nilale kichumba kingine. Muwe na akili, munaua. Mimi niko mtoto wa nane mtumbo ya mama yangu. Mtoto wa ngapi? Mama alizaa watoto 10, mimi ni wa 8. Mtoto wa 8, Mungu anampasua tumbo iko wazi na mtu anatembea. Mama angenifungia tumboni, Mungu angemshukuru. Mama yangu angesema hivi, nishazaa watoto 7. Mimi sitaki tena uzazi. Ningehubiri. Hivi naeleweka? Una tutoto tuwili, una tutoto tutatu, umefunga tumbo. Unajua kama tutakufa? Ushajua kama hakitakufa? Saa! Mungu anajua kesho nani atakayekusaidia. Huyo anayemfungia tumboni anaweza kuwa rais, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa ndio mtoto atakuja kukukumbuka. Juu ya vikwazo ya mwanaume unafunga uzazi. Mwanaume anazaaka? Mwanaume anazaaka? Nani aliambiwa azae? Nani aliambiwa azae kanisa? Yesu wa Mungu aliambia hivi, wewe mwanamke utazaa kwa uchungu na uzao wako utamponda shetani kichwa. Aliambia mwanamke, mwanaume azae? Mwenyewe mko na matatizo nyinyi wanawake. Sitaki kuzaa na huyu mwanaume, haniangalii, haninunui chakula. Usiangalie kuzaa, uangalie mwanaume. Wewe zaa tu. Weka kitoto chako hapa, tutakukumbuka. Anayefunga uzazi, hata unaniambia mbingu hauendi kama utubu, twende ukatoe kijiti chako. Mbingu hautaenda. Nikusomee yenyewe itakupeleka jehanamu. Tumalize na kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo baba, kisome hapa. Tunasoma kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 15. 14 baba, 14. 14 tunasoma mstari wake wa 9. Tuanzie mstari wa 10.
Ufunuo 19 mstari wa
Tuanzie mstari wa 9.
Ufunuo 14 mstari wa 14 mstari wa 9.
Ufunuo 14 mstari. Unasoma kirefu kidogo ndakwambia kwa utaishia.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Ndio. Hivyo vyenyewe mnaweka kwenye mikono yenu, si ni chapa ya mnyama? Mtu yoyote atakayepokea chapa ya mnyama hapa ama hapa, si wako wanakuchanja hapa, si wanaingiza kidude, unatembea na mnyama mzima, wewe hauendi mbinguni. Wewe ni wa mnyama tena wa kweli kweli. Huyo naye atakunywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Twende baba.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
Mungu alishatengeneza ghadhabu, akaitengeneza haichangi na maji. Utakoma siku hiyo ya mwisho.
katika kikombe cha hasira yake,
Hasira ya Mungu inapanda kwa watu hao. Na akaniambia tangazia watu usiwaogope. Wanaofunga uzazi, hawa ni wachawi. Hawa ni walozi, wanaloga mtoto. Wanaloga, wanafunga uzazi wasizae. Utakuja niambia mimi napitia operation. Operation ni tofauti na mtu yuko anazaa vizuri. Na operation hawajakwambia ufungie operation kunzalo tatu wala kunzalo ngapi. Daktari akikwambia inaishia wapi, tunakuelewa. Hivi mnaeleweka? Kuna mtu anazaa vizuri, ashaenda jiwekea vidude vidude vya mapepo, chapa ya mnyama inakuwa kwenye mkono. Utakunywa hiyo ghadhabu, utaisikia. Isome imalize tuombe.
naye atateswa kwa moto na kiberiti.
Vijiti kwenye mwili. So anasema taenda mbinguni ya baba yako, ya mama yako, unafunga mtoto mtumbo asizaliwe. Mnaichezea mbingu? Mnaijua mbingu? Na mtoto wa kike na ushaka isha ubikira, unaenda weka vijiti kwa uzito kuzidi wapumbavu nyinyi, uzito kuzidi. Kama ulibeba mimba ya uzinzi, usitoe. Zaa hiyo mimba. Ukitoa mtoto unaua. Ule mtoto anakusubiri kule mbinguni, anakusubiri akupe mapepo yako yaliyomuua. Wewe ulienda kufanya uzinzi, tena unafanya uzinzi wako, tena unafanya dhambi mbili, unaua, unasherati. Umedanganyika na sherati ukabeba mimba. Ibebe uzao, uache mtoto akae duniani. Ibebe ufanye je? Uzae juu ulienda itafuta. Twende baba. Maliza.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama
Hakuna raha mchana na usiku. Hawa unyama ushakaweka vitu vya mnyama kwenye mwili.
na sanamu yake,
Uzinzi wewe na mpambana mtu wa mapambo na mtu wa kuweka vijiti na mchawi na kwenda kwa waganga wa kienyeji na watetanaji na wote wa sanamu wote mtakuwa ole. Asemi moshi unapanda juu mchana na usiku, maumivu, hakuna kucha, hakuna usiku, hakuna mchana, mnatesekaka tu. Umetubu dhambi zote, kisha vitu vidogo vimekushinda. Nani alikukataza usizae? Na watoto nawafungia tumboni. Wewe ukiwa na watoto warembo na watoto watamwimbia Mungu. Kama hutaki kuzaa, nani anakuambia uolewe? Mama kamoja kashagangania mtoto buwili butatu. Kaka kanaume kanakutesa. Hautaenda motoni na mwanaume, utaenda mwenyewe.
na kila ipokeaye chapa ya jina lake.
Twende hapo. Basi achia pale mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wamesikia hao. Sasa ni moshi unapanda juu. Moshi unapanda juu, watateswa mchana na usiku, hakuna kuona raha. Mbona niko nakufundisha moto wa jehanamu, unawaza kama niko nakwambia tu. Unawaza kama tunasema tu. Na kuokoa utoke katika moto wa jehanamu. Na kuonya. Mama mchungaji, wewe ni wangapi mwenye? Wewe uko mtoto wangapi mtumbo wa mama yako? Mtoto wa 8, leo ni mchungaji. Mama yake angesema nafungia kuzaa watatu, mchungaji angapatikana. Sikusema tunasema ukweli hapa. Mnaanza angalia angalia kama waulizi wanaenda iba mali za watu. Mchungaji ni mtoto wa 8. Hapa Mungu hawa hawa hawa. Hakuna mwenye kuna watoto wa 8 hawa. Hawa mama mnaona wanakuja wananyenyekea, wanaenda mbinguni kama wanaenda kuzimu. Mtu ana watoto 4 watano. Inaishia hapa. Hawa ni wengi, sina vya kuwalisha. Siku sisi walituzaa, mama yetu alikuwa na vitu. Mchungaji baba alituzaa, mama yenu alikuwa na vitu. Hawakuwa na vitu, lakini mkaenea 8. Balozi nyinyi. Kisha nasema baweka lozi, baweka chao, bakuwe na wewe mchawi umefungia mtoto tumboni. Ndio maana Biblia inasema hivi, usihukumu, sisi. Wewe kuna mhukumu mwingine, kumbe Mungu na wewe anakuona. Mamangu uko mchawi, na mchawi wewe ndio mchawi mkubwa, umefungia uzazi tumboni. Muache kusema wachawi, muache wachawike, kwa sababu wao wanafanya wanachokijua ni shetani wao. Lakini mchawi mbaya aliyefungia mtoto tumboni, utajuta hiyo siku. Mungu atubariki. Simama tuombe msamaha. Simama tuombe msamaha. Kwa hili jambo tuombe nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili jambo tunaomba nini? Wewe baba unaambia mke wako afunge uzazi, wewe na wewe ujifunge hiyo tumbo yako. Jifunge na wewe uzazi wako. Wewe mwenyewe hujui thamani. Dokta mmoja ana watoto 10, bali mwambia hivi, mbona mwa mnazaazana mnafunga? Akasema hivi, mimi mke wangu siwezi nikamwambia afunge uzazi. Mimi dokta siwezi mwambia mke wangu. Nikitaka kupoteza mke wangu nimwambie afunge uzazi. Kwa sababu mayai yanapata kutoka. Nikifungisha uzazi wa mke wangu, maana napenda afe. Huyo mwanaume anakuambia funga uzazi anakutakia ufe. Kwa sababu utagonjwa uvimbe, utagonjwa kansa, kizazi kitaoza na ile mayai. Anabaki na wao mwingine mwanamke. Unayempenda mke wako. Kama mke wako azae kwenye operation azae vizuri, mwache azae. Karibu mchungaji, ombee watoto wako msamaha.
Yote na wengine wanajificha humu ndani. Juu nikiita mmoja mmoja aliyefunga uzazi atasikia aibu. Sasa nyinyi wote mko mnajijua hapo hapo na uchawi wenu.
Bwana Yesu atusaidie.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Naomba utulie, sio vitu vya mzaha, sio mzaha. Tunacheka, tunafikiri mazuri. Ukweli ndio huo, neno la Mungu halipingiki. Mimi nitakataa kwa namna ninavyojiona, kwa namna ninavyojifahamu, na hasa kwa karne hii tunayoishi, tumemwasi Mungu bila kujua. Ajidhania amesimama, angalia si. Kwa hiyo kuna wakati tumeanguka bila kujua. Sasa Mungu kwa sababu anatupenda na anatuona, kulileta neno lake na kulituma neno lake ili atuponye mapema. Kuomba rehema na msamaha. Nenda wewe ambaye una mume, mueleze. Nitawasomeshaje? Watasomaje? Elimu ni ghali sasa hivi. Naenda kwa daktari, unachana, unatunza hayo. Na kwa wanawake, nafikiri mwalimu akipata nafasi, labda kwa kuwa anaondoka akirudi, tutazungumza unapofunga uzazi kwa hayo majira. Hata wataalamu wenyewe wako hapa, wengine wanajua vizuri sana kwamba kuna madhara yanayowapata wanawake, wanaathirika, hata siku zao za mwezi zinabadilika. Kweli sio kweli? Na ndivyo ilivyo, na mpaka sasa hata wewe ndivyo ulivyo, kwa sababu huo sio mfumo ambao Mungu aliuweka. Kwa sababu sio mfumo ambao Mungu aliuweka, tumejitafutia wetu na madaktari wetu. Hao ni wanadamu, wanatusaidia kuturahisishia maisha ili tuwe na maisha mazuri. Tunawaita wazungu. Wale wazungu wana akili nyingi sana, wanafanya vitu vya ajabu na wanaturushia huku sisi, na hata hivi tunavyovitumia. Ndio maana leo kuna kansa nyingi kwa wanawake. Kansa ni nyingi, ni nyingi, zimesababishwa na hayo madhara, na hata wewe unafahamu. Kwa hiyo unapocheka, wewe cheka tu kana kwamba ni mazuri. Hayo unatakiwa kuomba Mungu msamaha na kusema Mungu nisamehe, Mungu nisaidie. Na wanaume wana shida, sio wanawake tu. Kijana mmoja akamwambia mke wake, usizae. Mke akasema mimi bado nahitaji mtoto. Ghafla akajikuta ana mimba, akamwambia toa hiyo mimba. Na hawa ni Wakristo, toa hiyo mimba. Mwanamke akasema sitoi. Aliponiambia nikamwambia ukome, usitoe hiyo mimba. Na usimsikilize, kama ni ndoa kufa acha ife. Usitoe mimba. Bwana Yesu atusaidie. Hata wewe umetoa mimba mara kadhaa, unajua nafsi yako inafahamu. Hasira ya Mungu ni kali sana. Kwa hiyo ninakuomba wewe mtu wa Mungu, omba Mungu. Na kama watoto wanatosha, mwambie Mungu imetosha, nashindwa namna ya kuwahudumia, nitafanyaje? Mungu atakuelekeza, Mungu atakupa njia. Usitumie akili za kibinadamu. Ni kama vile tunavyosema unapofunga ndoa hapa madhabahuni yatosha, mpaka huyo mke afe au huyo mume afe ndio uruhusiwe kuoa tena. Uking'ang'ana tutakuacha uoe kwa makubaliano yako wewe na Mungu wako huko, sio kuja hapa. Maana Biblia inasema hapana, Mungu hakubali. Neno la Mungu litasimama hapo hapo. Mimi nitakuhurumia kibinadamu, lakini mbele za Mungu ni hatia. Bwana Yesu atusaidie. Wapenzi, watu wa Mungu tunaoenda mbinguni, tulioamua kumfuata Mungu, tukubali kwenda na neno la Mungu. Na kama tulienda kwa ujinga na upumbavu wetu kutokujua, ni kumwambia Mungu asubuhi ya leo, nisamehe Mungu, sikujua. Na Mungu atakusamehe. Kwa sababu ya kutokujua, ya kutokufahamu, tumeenda kwa kutafasiri neno la Mungu tofauti. Kwa sababu hiyo tumemkosea Mungu, tumemtenda Mungu dhambi bila kufahamu. Na kwa namna hiyo tunafanya uwepo wa Mungu unakuwa mbali. Mwambie Mungu, nisamehe, nisaidie. Kama nitazaa watoto wakose kusoma, wakose chakula, wakafa na njaa, basi Mungu atakuwa anaona. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Haya mambo ni mazito. Tunacheka, tunafurahi, lakini ni mazito sana. Katika ulimwengu wa roho kuna hasira kali na watu Ukitoka hapa mtaenda kujadiliana huko na rafiki yako, alafu mnapuuzia puuzia tu. Tumenawa. Na Mungu atusamehe kama hatufanyi vizuri, kama hatuelezi watu vizuri, naomba Mungu anisamehe. Lakini tunatakiwa kutembea kama neno la Mungu linavyosema. Iwe gumu, anasema akatafuna kile kitabu kwenye mdomo ni kitamu. Unapokisikiliza unasikia kitamu, kikiingia ndani unasikia kuumia, unasikia kujeruhika. Sasa hili neno mbona limekuja limenigusa? Ng'ang'ana tu. Eti mwingine sema, mimi mpaka Mungu anisemeshe. Mimi ndio nilisemaga hivyo kwa sababu ya ujinga kutokuelewa, nikasema hivyo. Mungu mpaka aseme. Mimi mpaka Mungu aseme ndio nitaacha. Mimi kama ni kusuka, mnafahamu nilisuka sana. Tena rasta na mawigi na macheni na manini. Watu wa Mungu wakiniambia ninakataa, sikubali. Mamtu mengine yamekoswa hela tu ya kusuka, yanasumbua sumbua watu. Niliyasema hayo siku moja, ninawaambia live leo. Na leo ni mara ya pili ya tatu. Wewe ng'ang'ana tu, mimi sijasikia mpaka nisikie Mungu aseme. Mama askofu nende muulize. Mama askofu wetu huyu hapa. Nende muulize. Kwa sababu hatukuelewa. Alisema hivyo. Mwaka jana huyu mama alipokuja alisema, alipokuwa akihubiri huyu baba akizungumza, tunamkandia kandia. Huyu naye amekosa maujumbe. Amekalia manywele, manywele, manywele tu, manywele. Kwani nywele za wanawake kwani zinamuuma nini? Si aniache kama ni hoteli nitaenda mwenyewe. Na mimi nilisema kwa ujinga, nilisema we kaa tu, ukisikia miguu inauma kaa. Ngoja nikwambie, ili siku ikifika nisiambiwe Jemima ukusema. Nilikuwa na nyamaza nisikilize jumbe zinakuja. Nilikuwa nakataa mimi mwenyewe. Hebu kaya nikwambie kidogo, kwani ukienda nyumbani utaenda kufanya nini saa hizi? Si tuende kula ugali tu. Bwana Yesu atusaidie. Ili kanisa Mungu analipenda. Na Mungu asingelitengeneza mimi, nyinyi msingepona. Lakini leo kuna watu wamepona hapa, mimi sijawaambia. Mungu akawatokea mwenyewe. Huyu baba alipiga kelele, huyu hapa. Nasema Mungu amemwambia. Nikaenda Tarime kwenye kanisa letu, alikuwa anasali Daudi kwenye kanisa la Kijanga. Nikakuta pale, nikakuta mtoto kutoka chuo kikuu, kijana mdogo, akasema Mungu amemwambia awaambie wanawake hawachane na manywele ya kuiga, mengine yametambikiwa kule yalikotokea. Na ndio maana tuko tayari kujaza manywele mazuri, yale marasta kichwani tunajaza, tunapaka na mamidomo yanakuwa mekundu. Ni wanawake tu, wanaume wa watu hawana shida. Yametambikiwa huko, yamesemewa, wakivaa hayo akili zao ziharibike, hawatasikia, hawataelewa. Na kweli hatukusikia wala hatukuelewa. Siku moja mtu Mungu amemtuma kutoka Kahama. Narudia leo kama ulikuwa usikii au kusikia nilisema siku moja. Kutoka Kahama na mume wake. Huyo mama akasema hivi, yeye alikuwa mweusi ji, akajikirimu na yale marangi, akajikirimu akawa mweupe. Wewe unamfahamu mke wake na nani yule kijana wale wa kule Musoma kule, wale vijana walikuwa wakina Edwin. Mrefu, warefu, wameokoka kanisani, walikuwa warefu kuliko watu wote kanisani. Mke wake akawa anajikirimu, akajikirimu, akawa mweupe pe kama mkamwana wangu pale. Watu wa Arusha ni weupe weupe, na wengine na kama mama huyo, mama nani yule? Yule mama nani yule? Mama Julius. Weupe pe kuanzia miguuni mpaka kichwani. Huyu unamjua hii rangi ni ya kwake, aliyejikirimu unaiona. Sasa akajikirimu malasta yale ya 20,000, sadaka anamletea Mungu 500, lakini jana alikuwa saluni 20,000 30 anaweka kichwani. Amekuja ni mzungu, yuko anaingia kanisani mzungu. Kanyare kamekabawa na mapepo yanamvaa. Akaugua, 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 akaombea kanisani, akaugua, akaugua, peleka hospitali aponi, peleka wapi aponi. Siku moja akaenda nyumbani kwao. Nasema aende angaliwe kuna nini. Kwao ni Katoro. Mume wake wakaenda huko. Walipoenda, mchungaji mmoja wa familia yao wameokoka. Yule mchungaji alipoitwa akaongea naye, hii shida imeanza lini? Akaeleza. Akaanza kuomba. Alipoomba tu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mapepo yakalipuka. Yakasema, hey, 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 unatutoa, unatutoa. Sisi hapa tumekaa, tumekaa. Ana vitu vyetu, ana vitu vyetu. Ana vitu Yule mchungaji akakemea, akakemea, akasema kwa sababu jina la Yesu lina nguvu, tunakutoa, tokeni. Tunatoka lakini tunataka vitu vyetu na macheni yale ya gharama. Yakatoka, akapona, akachukua vile vitu vyote akavitupa, akavichoma. Mungu akamfungua, wakaanza kumtumikia Mungu. Siku moja walikuja hapa hapa kwetu na mume wake, kakaa kwangu nyumbani, nimewapa chumba hapo. Niliwaambia mimi napenda kupokea wageni. Nimesuka binti wa watu wakiniramba, nywele ziko hivi, rasta hizo ulizozivaa hizo, na mimi nilikuwa nasuka, sitoi hata 100. Nina washirika wangu wana saluni wakina Mama Tunge, kila Jumamosi wanapigana, wanagombana na Margaret, mnamjua Magi, alikuwa na pale Nyasura na wengine. Anasema mimi nahakikisha na kusuka nywele. Mnamfahamu mume wake na huyu, mume wake na huyu alikuwa na duka la urembo, cheni na heleni. Ananiambia mama, njoo uchukue cheni na heleni, nimekununulia nzuri. Nikivaa malaika fulani kapita. Nikavaa. Siku hiyo huyo mama yuko ndani na mume wake wamelala huko. Mungu anamwambia mwambie mchungaji Jemima atoe haya mapambo. Yule mama akasema, huyu mama nitamuanzaje? Ngoja tu nitoe huu ushuhuda, upokee usiupokee sina shida. Akasema, huyu mama kweli namna alivyo, cheni nikivaa. Elishadai, mnakumbuka tulienda kwenye uzinduzi wa albamu ya Mama Muhochi, mnakumbuka? Nimevaa cheni na nguo inametameta. Nilipokanyaga tu hivi mlangoni, yule MC mchungaji wa Pefa, mnamfahamu Katikizo, akasema sijaona mwanamke mrembo kama huyu, sijaona mwanamke malkia wa Sheba ameingia. Watu wote wakatoa macho hivi. Ndio mgeni rasmi Elishadai, mnafahamu. Nikaingia nikatoka huko, tumetoka kwenye hiyo ibada nikaenda nyumbani, nimekuwa malikia, nikajihoji, sikupata majibu. Sasa yule mama akaogopa kuja kuniambia, akamwambia mume wake hivi, naomba umuite huyu mchungaji mueleze hiki. Mume wake akamwambia hivi, sisemi wala simwambii, wewe ndio umetumwa, usinitume mimi, nenda mwenyewe. Yule mama akatulia, na yeye akasema hivi, Mungu, huyu mama anajipamba hivi hivi kweli? Mimi nasema mimi, kwa nini nilikuwa najipamba hivyo? Nilijipamba hivyo kwa sababu nawaambia hivi, tumefanya kazi hii na mume wangu kwa umaskini ule duni, ule ufukara, wale mafukara, maisha mabaya, kiatu cha ajabu ukivaa. Washirika wangu wapo watoto, kijana Mama Debora mnamfahamu, Jedida mnamfahamu na watoto wake. Nikiingia kanisani vile vikanga nilivyovaa, wale vijana wakitoka wakienda nyumbani wanaambizana, wanafika, anamwambia dada yake, leo mlimuona mama mchungaji wenu amevaa kana kwamba ametoka kuchuma makunde shambani, kiatu chenyewe mayeboyebo yale maviatu yalikuwa yana matobo matobo hivi, ndio ilikuwa kiatu changu cha ibada special. Ona alivyovaa vinguo, utafikiri ametoka kuchuma kunde shambani. Na hao wanaosema hivi ni washirika wangu, wanakuja kanisani. Kwa ndio maana hata hii imeshonwa tu ikaletwa. Mtu kaonyeshwa usiku tumevaa rangi hii, akamwagiza mtu niletee vitenge, nimeshateseka, nimeambiwa nishone hizo nguo, sijui unichagulie vizuri. Alipochagua akaleta vitenge vile vile alivyoonyeshwa usiku, hiki na kile. Na akasema Jumapili muvae, maana nilionyeshwa. Kwa hiyo nimeshonewa. Kwa nini niliishi maisha mabaya magumu, yani nguo ukianza ukitaka kwenda kliniki unaenda kwa wazima, kwa jirani, unaomba kwa kakanga nifungie mtoto niende kliniki. Sasa saa ya Mungu imefika, mimi sitaki kuvaa nguo kama naenda kuchuma kunde shambani. Kwa hiyo nikaona nijitengeneze, nijitunze. Mimi nataka yani moyoni, si hata wewe unavaa hivyo, sio kwamba una nia mbaya ndani kwamba fulani anitamani. Unavaa tu ili jamani, sasa kuchuma kunde shambani sasa hivi haipo. Mungu akaona, yule baba akakataa, Jioni tunakuja kwenye semina, wanatufundisha hapa. Siku ya pili, siku ya tatu, yule mama akasema hivi, mimi Mungu huyu mama simwambii kabisa. Kwanza atanidharau, atanicheka, ataniona mimi mshamba, na nikitoka kweli nimevaa kweli, najitahidi kakiatu kazuri, nimevaa nguo nzuri, cheni, nywele siku hiyo nimesuka rasta, Mama Tunde ndio amenisuka, amezipangia ziko hapa juu, cheni na hereni kama kawaida. Ilipofika saa 11 siku ya 4, nimelala. Saa 11 alfajiri nikasikia sauti inaniambia hivi, Jemima, toa hizo nywele, sizitaki. Toa hizo nywele, sizitaki. Mara ya pili nikaamka, nikakaa kitandani, nikajiuliza nani anasema hayo maneno? Nani? Ikarudia tena, toa hizo nywele, sizitaki. Hayo mapambo siyataki. Nilinyanyuka. Mnamfahamu Happy? Yuko Dar es Salaam sasa hivi, yuko Kahama. Ameshalia sana, naomba kurudi nyumbani. Nikatoka nikamwambia Happy, njoo, njoo. Nilitafuta mkasi nikakata, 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 nikakata. Happy akasema, ona sasa naye amekuwa mshamba. Yaani huyu mama, huyu mama, huyu mama. Nilimleta cha unifunue, nikakata, nikachana nywele mpaka na leo. La pili, Mama Maki mnamfahamu, alikuwa amesuka wigi la 30,000. Ameenda kanisani na shilingi 500 sadaka. Amefika tu kanisani walipoanza ibada akaanguka chini akazirai. Mama Maki mnamfahamu. Alipozirai akaonyeshwa zile nywele. Akaona wanawake wengi wamevaa ile mawigi. Akamwambia, wewe na wale mnafanana, mbinguni hamuingii. Alipotoka mle akalia, akaenda nyumbani akafumua, akashuhudia kanisani hapa Ukerewe. Mama Maki mnamfahamu. Sasa wakati anaelezwa yuko, yani amezirai, akasema hivi, sijawahi kusema hili jambo. Akasema hivi, sasa Mungu, kama kweli wanawake na mapambo mapambo haya hawaingii mbinguni, kwa hiyo sasa na mchungaji wangu Jemima, je, naona anajipambaga sana, namfahamu. Mungu akamwambia hivi, huyo ni mtumishi wangu mimi, nitasema naye mimi mwenyewe. Ngoja niwape leo. Yule mama Maki akasema hivi, alikaa wiki moja, ya pili, ya tatu, akashona gauni ya kitenge. Akasema nakuja kukusalimia. Lengo lake anataka kuja kuona, je, kile Mungu amemwambia ni kweli ama ni ndoto za uongo. Alisafiri kutoka Ukerewe akaja nyumbani. Hakufika kule kwa, akafika anasema nakuja nyumbani kusalimia. Alipofika kaingia chumbani moja kwa moja. Akaniambia nataka ujipime hii gauni. Akajipima ikanitosha. Nilikuwa nimevaa kitambaa, akavuta kitambaa kichwani akatoa. Akanikuta nimeshakata nywele kama Mama Huruma hivi. Akapiga magoti akasema, nimehakikisha wewe ndiye Mungu ninayekupenda. Ndio akakuta tayari nimeshanyoa. Nikaenda kwa kanisa la alikuwa anaabudu huyu nani? Daudi wa Kijanga, mke wa Kijanga. Akanikuta Mwanza kuna semina, akanikuta nimenyoa zile cheni sina. Na yeye ndio alikuwa ananipa vitu vizuri, maana na duka la vitu vizuri vizuri. Kienda kufanya huduma anaweza kutoa. Sasa amenunua macheni na nini, malasta yale. Sasa na yeye akasema mimi sitaacha, nitaacha tu kujivaa malasta sitaacha. Usiku alipolala akaonyeshwa wanawake wengi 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 wako mbele yake. Wanafanana na wale kama Wahindi wale Wayahudi wamejipamba. Si unaona wale Wahindi wanavyojipambaga kwenye TV, wewe unaangalia wengi. Alafu akamuona mtu ana sura kama ya Yesu. Amenishuhudia huyo mama mwaka jana. Alipogeuka hivi akamwona mbona huyu kama Yesu anafanana. Akaambiwa unawaona hao wanawake? Siku akija hapa nitamwambia washuhudie. Unawaona hao wanawake?
Ndio nawaona. Akamwambia, haya mapambo uliyoweka kichwani mwako, haya mapambo yote haya ni ya wale wa Misri, sio ya kwako. Alivyotoka humo alinyoa. Mwingine huyu hapa, muulizeni atawaambia. Huyu hapa, huyu hapa, sio mbali, sio Dodoma. Mwingine mama askofu muulize. Juzi juzi tulikuwa tumeenda na Eliza, si unakumbuka? Eliza alisema mimi siachi kabisa mpaka Mungu aseme. Mungu akamtokea naye pia. Kwa hiyo Mungu anataka kulitengeneza kanisa. Wanawake tumezidi mpaka suruali tunavaa, tunajificha huko mtaani, suruali ziacheni. Yote haya ni chukizo mbele za Mungu. Wewe kama hutaki vaa, vaa, lakini hapa kanisani hakuna. Na nikikugundua unavaa, hutaimba kwaya wala hutakuwa kiongozi wa ibada. Hiyo nikwambie tu kweli. Ni nzuri tuseme ukweli, alafu tuje tu Mungu asije katu. Huyu mama aliniwekaga kikao kwa ajili ya mapambo. Kwa nini sasa mtumishi wa Bwana huyu naye kila siku jamani, nywele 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 nywele, wapi sasa? Mimi sinasuka tu jamani, kwani napendeza. Tulikuwa tumesimama kwenye makadamu hapa, huu mkadamu huu una habari, una ushuhuda huo. Siku Mungu amemtokea huyu hapa, amenyosha maelezo mwenyewe, na mwingine huyu hapa. Sasa Mungu anapita kwa mmoja kwa mmoja. Uking'ang'ana mwingine, nakwambia hivi, Mungu anaweza asikutokee kama alivyonitokea mimi, lakini neno lake likisikika, neno ndilo dawa. Simama juu tuombe rehema na msamaha kwa Mungu. Tunataka kwenda mbinguni. Achana na hayo mapambo. Na ndio maana unaona waimbaji kwenye mtandao wanaimba vizuri, lakini hakuna mafuta, hakuna upako, hakuna Roho Mtakatifu. Ni kucheza tu, matumbo yako wazi, wanarukaruka. Waimbaji wote walioharibikiwa walikuwa wazuri wazuri, waimbaji wetu wazuri, leo wote wameharibikiwa na ndoa zimekufa. Unang'ang'ana kuvaa suruali, wanaume wavae nini? Uongo tu, magauni yametushinda na mitindo kila siku inaletwa. Ni uasi tu. Mlishaona wanaume hawa, wanaume wanavyovaa hivi, unawaona hivi hivi mpaka mbinguni. Mungu atuponye, Mungu atusaidie. Ukikataa kuyasikia, we suka tu kwa hiari yako, lakini tumeshasema. Tuache, tuombe Mungu atusamehe, turudi kwenye njia. Wasabato walikuwa wanakatazwa hata kusuka, lakini leo wameharibika na wao baadhi wameharibika, lakini wengine bado wamesimama na msimamo ule ule. Mungu anatujua. Ukiona usuke nywele zako ziwe ndefu, uzichane, uzichane tu, yatosha. Achana na marasta, achana, yametambikiwa. Kijana wangu alikuja akaniambia, mama, usivae hayo mawigi, yametambikiwa huko yalikotoka, yanatoka kwenye miungu. Wengine watu wamekufa, wananyolewa, wanauza hizo rasta 300,000, na mtu anapeleka hizo hela kununua nywele za wazungu. Mungu wa mbinguni aponye kanisa lake. Kama unajiona kuna mahali kupitia ujumbe huu hujafanya vizuri, ng'ang'ana tu, utatoka hapo, atakutana fulani na fulani. Haya maneno yake na Jemima, achana nayo. Wewe achana nayo, na nakuruhusu achana nayo, achana nayo kama ni ya Jemima, lakini kama ni ya Mungu, shika ulicho nacho, siku moja uingie mbinguni. Yesu anasema mguu ukikukosesha ukate uende kilema. Manywele hayo yanakukosesha yatoe, utapungukiwa na nini? Mbona zamani hatukuwa nayo? Mungu kama amekataa, tuache. Inua mkono juu. Mungu wangu, sema ee Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe, nimekukosea, nimekuudhi, nimeongeza unywele mmoja, na neno lako linasema mwanadamu hawezi kuongeza hata unywele mmoja, lakini mimi nimeongeza, zingine nimenunua kwa gharama yangu mwenyewe. Nisamehe Bwana, sikujua. Kuanzia leo ninaachana na mambo haya. Naomba unisaidie, naomba unisamehe, naomba unihurumie. Sikujua, nihurumie Bwana. Na mengine mengi ya kufunga uzazi nimefunga Mungu, sikujua. Ningelijua nisingefanya haya. Nisamehe, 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 nirehemu, nirehemu, Nimefanya bila kujua, nimetenda bila kujua, nisamehe. Sijawaelekeza watu, yawezekana vizuri, yawezekana vyema, nimewaogopa watajikwaa, nimeogopa labda watakimbia. Yesu nisamehe, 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 nisamehe. Kujipamba kwenu kuwe kwa ndani, kujipamba kwenu kuwe kwa rohoni, kujipamba kwenu kuwe kwa rohoni. Tujipambe matendo mema, tujipambe kumtumikia Mungu, tujipambe kumtolea Mungu. Wanawake tujipambe kwa mavazi mazuri ya kupendeza, ya heshima na adabu mbele za Mungu. Tujipambe, tujipambe kwa matendo mazuri na utumishi ulio bora ambao unampa Mungu utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Mungu nikisema asante. Jina la Bwana libarikiwe na kutukuzwa. Naomba nikiamini Mungu utatenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Asante Yesu. Kama mwana wangu yuko hapa, kwa Paulo siku moja aliniambia hivi, mimi Mungu amenionya siku nyingi, nikasikia nisisuke haya manywele ya rasta kabisa. Nasuka tu nywele zangu na chana, na yuko hapo tu amechana nywele zake kila siku. Kisuka nywele za kawaida akichana anarudisha nyuma nywele zake zile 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 ambazo Mungu amempa siku zote. Kaniambia mimi Mungu alinionya, yaani sisikii moyoni, nasikia moyo unakataa, sijawahi. Na kweli ana nywele nzuri, akisuka anafunga funga, akichana anazirudisha nyuma, kwisha habari, na anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda mno. Mungu anatujali mno. Mungu anatuangalia. Mungu asante kutupenda. Mungu asante kwa kutuona. Mungu asante kututengeneza. Unatupenda tusipotee. Maana unaona namna tunakutumikia kwa nguvu zote. Mabinti zetu wanawahi asubuhi na mapema bila kunywa chai, wanakuja. Waimbaji wanakuja mapema, watu wanakuja mapema, waombaji wanakuja mapema. Mungu tupotee, itakuwaje? Itakuwa ni hasara kubwa. Tusaidie Bwana, tusamehe Yesu, tusamehe. Tunaanza moja, tufutie makosa yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mwezi uliopita mama askofu akaniambia, mara ya kwanza akaonyeshwa ameachwa kwa sababu ya yale malasta na manywele alikuwa amesuka. Mwaka jana alipofundisha akasema mimi sitaki wala sisikii tena hayo mafundisho, nimechoka. Kaonyeshwa gari, anapanda gari, gari likamwacha. Akasema mbona mnaniacha? Kaambiwa kichwani, angalia kichwa chako. Mara ya pili akakuta tumeshaenda. Akaja akawa ameshika na watu wengine bagi humu ndani, akang'ang'ana ili aingie nao. Akanikuta mimi nilishakafika. Akauliza, anasema nilihangaika kufika, baadaye ukanishika mkono ukanivuta tukaingia. Kwa hiyo akasema mimi ndio nilikuwa sitaki kusikiliza hayo maneno ya manywele manywele hayo. Sema hawa nao umekosa kazi. Juzi tunaenda kumsalimia mke wa nani? Metusela, amejifungua juzi tu. Tuko na Eliza tunatembea. Akaniambia, acheni, acheni kabisa. Msiniambie, msiniambie. Yaani hapo nimeona Mungu live. Sitaki tena kuchezea. Si mnamuona amenyoa na ameweka kitambaa. Huo ni ujumbe Mungu anaufikisha, na anakuambia hivi, hatatokea kila mtu. Anautokea watu wachache kwa ushuhuda. Uking'ang'ana na kichwa kigumu, ng'ang'ana. Bwana, tunaenda nyumbani, twende salama. Utubariki na ututunze, watoto wetu wasaidie, walinde, watetee. Asante kwa kuwa unaendelea kutusemesha, na sisi tunakubali kutii na kufuata neno lako. Hatutakuwa wakaidi, maana umekutusudia ufalme. Na kushukuru kwa upendo huo. Kanisa la FPCT Bunda, asipotee hata mmoja, asipotee. Naomba hivyo, naomba, naomba, naomba vitu vya dunia visituondoe kwako.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Niwaulize swali. Mtu wa Mungu huwa mtii? Mtu wa Mungu huwa mtii? Kuna watu toka tumeanza maombi hawajaomba kabisa. Na tunatangaza, wakisikia wananyanyuka tu wanaondoka. Ndicho kiburi hicho, na ni uasi. Hujaomba. Leo ni siku ya 40 nchi nzima. Sasa niwaulize swali. Nikae na wale watu waliosoma majina au tuanze na maombi, tumshukuru Mungu kwa pamoja, hata kama hukujaga hata siku moja kwenye maombi. Biashara ni nzuri kuliko Mungu, mashamba ni mazuri kuliko Mungu. Lakini leo umepata nafasi hii, naomba niwaulize, tumalize kabisa ibada yetu na ya maombi, tukiondoka tuondoke.